Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 5 Julai mwaka 2020. Kama tulivyosomewa tuna mistari mingi kabisa kutoka katika kitabu cha Yohana. Tuko katika mlango wa 6. Leo ni siku ya pili katika mlango wa 6. Jumapili iliyopita tulikuwa katika mlango wa 6. Mlango wa 6 tuliona una mistari mingi, jumla ya mistari iko 71. Na mengi ya maneno yale ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ni maneno ya kuyatafakari sana. Ni maneno ya kuyatafakari sana. Na wiki iliyopita tuliona mambo makubwa mawili kwenye mlango wa 6. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni Kristo akilisha watu 5,000 wanaume tu, zaidi ya 5,000 wanaume, na tuliona kwamba yamkini walikuwa wanafika karibu 20,000, na aliwalisha kutokea katika, tuseme ni kutoka katika vitu haba kabisa. Aliwalisha kutoka katika mikate mitano na samaki wadogo wawili tu. Na tukaona kwamba kama Kristo aliweza kulisha watu hao, kwa nini asiweze kutulisha mimi na wewe? Kwa nini tunaona shaka? Kwa nini tunakuwa na hofu? Tukaona baada ya hapo watu mitume wake aliwaambia, na walikuwa katika maeneo ya Galilaya. Wakavuka bahari ya Galilaya ijulikanayo kama Tiberio, wakawa wanavuka ile bahari. Yesu aliwaagiza akasema vukeni mwende. Baada ya kuwa amesha kumaliza lile zoezi la kulisha watu. Watu walikuwa wanamsikiliza Yesu Kristo. Walikula neno, baada ya kula neno akasema sasa tuwalishe na roho. Leo hii tumeweza kula neno, Kristo atatulisha na chakula cha uzima cha mwilini vile vile. Na wakavuka wale mitume bahari, wakakutana na dhoruba. Walipokutana na dhoruba wakaanza kuhangaika. Kristo akasubiri ikafika zamu ya nne ndo akawaendea akitembea juu ya maji. Na akataka kuwapita. Mpaka waliponyosha mkono akasema Bwana, Bwana mkubwa tunaomba utuokoe. Na Petro akajaribu kutembea na akatembea juu ya maji. Actually watu wawili wali kutembea juu ya maji. Wa kwanza ni Kristo mwenyewe, wa pili ni Petro, japo hakufika mbali lakini alikanyaga maji hatua kadhaa. Tukaona kwamba imani yake ilikuwa kubwa kuliko wote lakini bado haikumtosha. Ikabidi bado Kristo akamuokoa. Akamuokoa na akawa salama. Na alipoingia kwenye kile chombo ile dhoruba ile ikatulia. Leo hii tuna dhoruba katika mioyo yetu, asikudanganye mtu, hata mtu mwenye cheo kikubwa kiasi gani. Dunia imejaa dhoruba. Imejaa mioyo iliyo, ukiona umekaa moyoni hakuna dhoruba, hakuna nini, na kitu hicho hakipo. Ni mawili. Ama uko mbali kabisa na Mungu. Kusoma katika Isaya 32 anasema watu wenye kustarehe starehe hawana dhoruba katika maisha yao, hao wameachana kabisa na Mungu. Lakini walio wengi, na hasa mtu anayesikia maneno ya Mungu atakuwa anajisikia dhoruba. Mpaka atakapomwona Kristo anakuja, na Kristo yupo muda wote, anamwambia Kristo niokoe. Kristo akishaingia katika kile chombo ambacho kina dhoruba, kama ni ndoa yako, kama ni watoto wako, kama ni maisha yako ya mwilini, chakula unachokula, mavazi na nini, akishaingia mle ile dhoruba inatulia. Lakini usishangae akakuuliza akasema mbona huna imani? Baada anakutaka kwamba nimekutulizia dhoruba, nataka imani yako ikue. Nataka imani yako ikue. Na tuliona alimjaribu Filipo wakati alikuwa anajua atakachokifanya. Na tumeona Mungu alimjaribu Ibrahimu. Tukaona kwamba pia kuna majaribu ya Mungu na majaribu ya shetani. Majaribu ya Mungu kwanza hayatuingizi katika dhambi. Yaani tuonyesha ni wapi tuliposhindwa tunapomhitaji Mungu zaidi ili kusuda tuinue zaidi. Majaribu ya shetani yanakuangusha katika dhambi. Na tukaona Mungu alimjaribu Ibrahimu katika mlango wa 22 wa kitabu cha Mwanzo. Sasa tunaendelea pale tulipoishia, na hii sura kidogo kuhubiri maneno aliyokuwa anahubiri Kristo ni kazi ngumu kwa kweli. Nimejaribu yaani unakuta kila neno ni zito. Sasa unajiuliza nitakaa na neno moja tu peke yake, inabidi nisogee. Kwa hiyo tutaendelea tutakapoishia hapo ndani ya saa moja tutakuwa tutaangalia je tutaendelea wiki ijayo kwenye sura hiyo au tutakuwa tumemaliza. Kuanzia mlango wa 6 mstari wa 26, hoja ya kwanza tunayoona, tunaona hoja kama tano wiki iliyopita, tunaona hoja nyingine. Hoja ya kwanza tunayoona Kuna chakula kisichoharibika. Leo hii wanadamu tunapambana na vyakula vinavyoharibika. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 20 anasema 19 20 21 pale. Anasema msijiwekee hazina zenu duniani ambapo nondo wanavira. Yani mtu unaweza kukuta ana vitu vyake lakini vinabunguliwa tu. Anasema jiwekeeni mbinguni. Unaweza kusema sasa kuweka kitu changu mbinguni ni nini? Kuweka kitu chako cha kwanza kabisa cha kuweka mbinguni ni roho yako. Na namna ya kuweka roho mbinguni sio kwenda kanisani tukakusanyika kama tulivyokusanyika hivi. Hiyo ni sehemu ndogo tu. Namna ya kwanza kuweka roho zetu mbinguni ni kuliitia jina la Yesu Kristo. Tukishatoka hapo tunafika, yani hapo ni kufungua mlango wa mbinguni. Ndio wokovu. Anasema amini amini nawaambia katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 anasema amini amini amini, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Sasa unakuta mtu hajawahi kutafuta wokovu. Hajui wokovu ni nini. Hajawahi kuliitia jina la Yesu Kristo. Anasema Kristo naomba uniokoe. Anasema yeyote atakaye niamini na kuliitia jina la Yesu Kristo ataokoka. Sasa hata ukiweka, kuna watu leo wanachukua sadaka yao makubwa wanayapeleka, wanasema wameyapeleka mbinguni wakati hawakuokoka. Sasa unanizana unatuma pesa ziende labda Ulaya wakati huna passport, huna na ticket, huna hata visa. Kitu cha kwanza fikisha roho yako kule. Ukishamaliza sasa chukua hazina zako uziweke pembeni ya roho yako pale. Ziweke pembeni ya roho yako. Na maana yake ni nini? Naomba tuelewane katika somo fupi kama hili. Katika maelezo ya kutanguliza kama haya. Maana yake unalikiri jina la Yesu Kristo, unaamini jina la Yesu Kristo. Na tunaona kwamba anasema yeyote atakayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Ukishakuwa na uhakika kwamba umeingia mle, sasa unaanza kufanya vitu vyako unaviweka pembeni ya hazina. Anasema pale ilipo hazina yako ndipo na roho yako itakapokuwa. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Tuhakikishe na tuache kuwa katika zile injili ambazo unamaliza mwaka unaingia mwaka wa pili wa tatu uko pale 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 pale, huna tofauti na Mkristo aliyesikia aliyekuwa amesilimu akatoka kwenye Uislamu akawa Mkristo mwaka huo. Yaani lazima tutofautiane mwaka mpaka mwaka. Na Kristo ndicho anachotegemea. Ukisoma katika kitabu cha Luka kuna mti ulikuwa hauzai matunda. Mkulima akasema sasa huu mti ni wa matunda afu hauna matunda. Unaharibu ardhi. Akamwambia mtunza shamba akasema tuukate. Mtunza shamba akasema hapana mzee. Huu mti nimehangaika nao muda mrefu. Naomba sasa nipe muda tena. Nitaumwagilia mwagilia, nitaukatia katia, nitauwekea na mbolea, halafu tuupe mwaka mmoja tuone. Usipozaa matunda tuukate. Kwa hiyo haya matunda sasa tunayoambiwa ya kuzaa matunda ndizo hazina, ndicho chakula kisichoharibika. Ni injili unayoichukua ukampelekea mtu mwingine akaokoka. Na kuhakikishia ulipokaa hapo wewe ukimpa mtu injili ukasikia amelikiri jina la Yesu Kristo, anasema thawabu yako haitakai kupungukia mbinguni. Ukifika mbinguni unaikuta. Anasema heri wafu wafao sasa kwa sababu matendo yao yanaambatana nao. Yaani anapoenda matendo yanamfuata. Na tuliona sehemu nyingine kuna watu wanakufa matendo, anasema kazi zao zinapimwa kwa moto. Tuliziona katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3. Sema atazipiga moto kazi zetu zitakazoungua unapata majivu. Sasa majivu sijui kama yatasaidia. Kijijini nakumbuka majivu yalikuwa yanasaidia kuosha sufuria, si ndio? Yanasafisha kweli kweli. Sasa mbinguni hakuna kupika sasa. Kwa hiyo ukiwa na majivu hayana msaada. Lakini anasema ukiwa na kazi ambayo ni ya dhahabu, dhahabu ikipigwa moto ndio inasafishika zaidi. Wewe ni mama, lea watoto wako vizuri, wapeleke, wajulishe neno la Mungu. Mtoto ametoka hapa kutusomea sura nzima ya pili ya Zaburi. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Sehemu nyingine anasema angalieni ni namna gani mnavyotembea, si kama watu wasio na hekima, bali mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati tunazoishi ni za uovu. Mungu anatutaka. Kwa mfano unaamka siku ya Jumapili unasema hapana, leo ninaenda kumwabudu Mungu peke yangu. Naenda na familia yangu. Na unakuwa kama Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lakini of course kuna wengine unaweza kwenda na nyumba wengine wasije.
Hata Yesu sio wote wale, baadhi ya mitume wake walimgomea. Tutaona hapa wengine. Anasema lakini najua kuna wengine hawakuniamini. Anasema nao ni wana wa upotevu, lakini wale wote ambao Baba amenipa hakuna atakayepotea hata mmoja. Unaweza ukawa uko hapo ukamvuta labda mmeo asije, ukamvuta mkeo asije. Lakini vuta unaoweza kuwavuta wote watakuja. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni kama sehemu ya utangulizi, lakini tulikuwa tunafafanua katika mapana yake. Lazima tuelewe. Biblia inasema sehemu moja, anasema katika kitabu cha katika Injili ya Mathayo mlango wa 13. Lazima mtu akilisikia neno la Mungu asilielewe elewe, yani akawa kama anapata mawengewenge, shetani ndo anapasubiri hapo. Shetani hahangaiki na mtu asiyesikia neno la Mungu. Kwa mfano hao watu ambao unakuta yani Biblia kwao hajai hata haimuhusu. Shetani hana shida naye, ni kuku wa nyumbani atamfanya chochote anachotaka. Shetani anatafuta yule mtu anayeingia makanisani, leo anasikia kidogo, leo anasikia uongo, juzi anasikia nini, hao anawapiga madhoruba mabaya. Anasema mtu akisikia neno la Mungu asilielewe, shetani anakuja analinyofoa lile, alafu hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko yule ambaye hajawahi kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe na tabia ya kusikia Mungu na kumuelewa. Nini maana ya wokovu? Kristo ni nani katika maisha yetu? Nabii wa uongo anakujaje? Namna ya kulea watoto. Mstari wa 26 anasema Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambia ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Leo hii wewe niambie maana hii huu mstari. Leo huu mstari unahusu makanisa karibu yote ya kirokole, mnisamee. Watu wanataka waende kwa Kristo kula na kushiba baraka. Watu wanaenda kanisani kupata baraka, kupata kazi, kupata mchumba, kupata mavazi mazuri, basi. Ndio Kristo anasema, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambia ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona zile ishara za kuwafanya mniamini, kwa sababu wakati huo hakuwa na neno la Mungu la kumwaminia. Ilikuwa ni ishara za Kristo. Kwa sababu hizi ishara baadaye anazikataa. Anasema yeye, anasema wewe Filipo, anasema wewe Tomaso, wewe unasubiri uone ishara, lakini wale wasioona ishara wakaniamini, hao wana heri zaidi. Filipo nafikiri na nini akaokokea pale ujue. Akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Lakini inaonekana alikuwa anaendea humo humo. Sasa Yesu anasema akawaambia, amini amini nawaambia ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Hawa watu walikuwa wametoka kula mikate, walikuwa watu 5,000 wanaume. Sasa wakaja maeneo walipo ile mikate hawakumkuta Yesu, wakakuta mashua moja, baadaye kaja mashua nyingine. Wakagundua Yesu ametangulia na wanafunzi. Tushaona kwamba walitangulia wakakutana na mashua na dhoruba pale. Kristo hakuwepo pale. Wakaenda wakazunguka wakafika Kapernaumu, ndipo anakohubiria hizi habari. Wakamwambia mwalimu, vipi umefikaje huku bwana? Tulikuwa tunakutafuta tafuta hivi. Wakajifanya kama Yesu akasema hapana, mimi sitaki mnipe sifa za uongo. Najua mnachonitafutia. Mnatafuta baraka nyie. Mnatafuta miujiza, mnatafuta kukanyaga mafuta. Ndicho leo hii watu wanaenda katika makanisa, ukiwaambia maneno haya unawaudhi. Ukiwaambia maneno haya unawasema, unaonekana unasoma historia. Yaani sijui wamejiumbia Yesu mpya. Biblia inasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Biblia inasema mbingu na dunia zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Leo hii watu wakisikia Biblia kama maneno kama haya wanaona kama ni vitu vya zamani vimepitwa na wakati. Lakini Yesu anasema akijua kwamba watu watadhani kwamba Biblia imepitwa na wakati, anasema amini amini nawaambia, anasema mbingu. Mbingu ni sehemu kubwa. Watu wote tunaitafuta mbingu. Lakini anasema hiyo nayo itapita. Kitu kisichopita ni maneno ya Kristo. Kwa hiyo tunaona mstari wa kwanza watu wengi, ilikuwa hoja sikuwa nimeipanga lakini imekuja hapa. Watu wengi wanamtafuta Mungu na hawa watu walikuwa wengi, waliopanda mashua waliokuwa na Kristo walikuwa 11, wa 12 alikuwemo lakini alikuwa sehemu ya matatizo kwa Yuda Iskariot. Lakini hawa 5,000 20,000 ndio wanaomtafuta kwa kutafuta baraka baraka. Anaendelea mstari wa 26. Mungu hatoi baraka. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Haya mengine yote nitawapeni.
Hizo baraka atatupa eti. Lakini anatakiwa atupe, anapenda atupe zile baraka ambazo zimejengwa juu ya uzima wa milele. Zimejengwa juu ya imani isiyopingika, isiyotikisika ya Kristo. Tunaendelea mstari wa 27. Anasema anawashauri na huu ushauri unaufaa makanisa na unatufaa sisi vile vile. Anasema hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetoa muhuri na Baba, yaani Mungu. Mstari wa 28. Okay, mstari wa 27 ngoja tujadili kidogo. Huu ni mstari muhimu sana. Na ndio actually ndio hoja kubwa ninayojadili sasa hivi, ninayojaribu kuifafanua. Anasema msikitendee kazi. Yaani usipoteze muda wako na nguvu zako na vitu gani katika vyakula vinavyoharibika. Vyakula vinavyoharibika ni nini? Yaani yamkini sio chakula tu peke yake. Ni pamoja na mambo mengine yote yanayoharibika. Kwa mfano, tutoe mfano. Cheo kinachoharibika. Kuna watu wana vyeo wakubwa eti. Zamani walishakuwepo watu wenye vyeo vingi vikubwa. Wafalme na mamlaka nyingi. Unaweza kusema sio chakula, ni chakula kwa sababu akishakuwa na cheo anakula kirahisi kuliko mimi na wewe. Na huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo mnaweza mkaelewa zaidi. Watu wanaenda kutafuta vyeo lakini kimsingi nyuma yake ni vyakula. Kristo anasema kama mngekuwa mnaisikia sauti yangu, msikifanyie kazi chakula kinachoharibika. Je, Mungu hatupi vyakula visivyoharibika, vinavyoharibika, navyo anatupa. Navyo anatupatia. Kama ni cheo, alimpa Daudi cheo. Akamtawaza, lakini alimtawaza akijua kwamba huyu Daudi kwanza huyu anacho chakula kisichoharibika ambacho ni cha uzima wa milele. Nenda kasome zile Zaburi karibu 150, karibu zote ni za chache ni za watu wengine, lakini nyingi ni za Daudi. Alikuwa ananena maneno ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo pamoja na ufalme wake wote na chakula kinachoharibika chote, lakini alikuwa na chakula kisicho. Kimsingi Mungu anapenda tuwe na vyakula vyote. Kwanza tupate vyakula visivyoharibika. Ngoja niulizeni kidogo. Kulikuwa kuna watu wawili, mtu kwenye Luka 12, sikuwa nimepanga hapo lakini watu kwenye Luka 12 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro na mtu mwingine alikuwa anaitwa, hakuwa na jina, ila alikuwa na vyakula visivyoharibika vingi. Ni nani kulingana na Yesu tunayemwabudu? Ni nani alikuwa tajiri au alikuwa ana vyakula vizuri? Lazaro au huyu mwingine? Mbona mnaongea kwa mashaka? Lazaro, si ndio? Lakini Lazaro alikuwa anakula makombo. Yaani pale sio kusema kwamba Mungu anataka tuishi kama Lazaro, hapana. Sio mpango wa Mungu tuishi kama Lazaro. Lakini ikibidi nayo sawa. Anataka kwanza tusikitendee chakula kinachoharibika, tusikitendee kazi. Leo hii kwenye mstari wa 27 anasema msikitendee kazi chakula kinachoharibika. Leo hii watu ndicho wanachokitendea kazi. Watu wanaenda makanisani, anaweza katoka hapa ukasikia anaenda kusali Mtongani. Mwingine unasikia anatoka Chalinze anaenda Mtongani, anatendea kazi chakula kinachoharibika, anaenda kupata miujiza na ile miujiza na kuhakikisha haipo. Unaweza kusema hiyo miujiza haipo. Hiyo miujiza haipo kwa sababu gani? Hebu nisikilize. Leo hii watu wanaoabudu kwenye makanisa hayo ya miujiza ya kilokole kilokole na hata haya mengine yote yale ni masikini kuliko watu wengi, kuliko Wahindi, ndio sio? Ni masikini kuliko Waarabu, ndio sio? Sasa muujiza uko wapi? Kama wanaenda kutafuta utajiri, si wangewazidi hawa Waarabu? Singewazidi hawa Waarabu karibu wote. Nenda pale mjini Dar es Salaam, maeneo ya kisasa yote yenye majengo makubwa. Dar es Salaam ina refuka kwenda angani kila siku. Lakini usiyemkuta mle ni mlokole. Humkuti. Akipita pale anakuwa anaogopa. Lakini unasikia baraka za Mungu, baraka. Sasa anakosa chakula kinachoharibika, anakosa na kisichoharibika. Kwa sababu amelisikia neno la Mungu kiuongo uongo, hali yake inakuwa mbaya kuliko ambaye hajui kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tufike sehemu fulani tusidanganywe na waongo.
Huwezi ukalinganisha maneno ya Kristo haya tunayosoma. Ndio sababu mpaka sasa sijaweza kuvuka mstari wa pili. Kwa sababu maneno ya Kristo ni nyundo, ni mazito, ni magumu. Yanafikirisha na yanafanya kazi. Eneo mlango wa 6 mstari wa 28 anakuja kuna mjadala unaendelea hapa, anasema kwa hiyo hoja ya kwanza unayoipata ni habari ya vyakula vinavyoharibika, miujiza inayoharibika, uongo unaoharibika, vitu vingi ambavyo havipo. Havipo. Na mwingine anasema tunaenda kupata afya na nini? Nikatoa mfano. Kama unaenda kupata baraka za afya nzuri na nini na nini. Nikatoa mfano nikasema kati ya mikoa yenye Wakristo, yenye injili nyingi, Mbeya, Iringa, sijui Njombe, Bukoba wapi kuna Ukristo fulani fulani na nini. Kati ya pale penye watu wanaokufa na ukimwi zaidi ukiunganisha na Zanzibar, wapi wengi?
Kwenye Ukristo.
Kwenye Ukristo. Sasa baraka gani zenye kufa na ukimwi? Tumetoka kwenye utajiri tukaona wamepigwa. Tukaja kwenye baraka za afya hazipo. Ni uongo. Wa wazi wazi. Wa wazi wazi. Hata tukatoka pale, tukaja maeneo mengine. Hivyo ni watu wenye kuweka bidii kwenye vyakula vinavyoharibika. Tunaweza kutoa mifano sehemu nyingi nyingine. Twende hata magonjwa mengine, kwa mfano ugonjwa kama kansa. Magonjwa kama kansa sasa hivi yanapiga maeneo sijui kwa nini ya Kikristo, maeneo ya kati hapa Shinyanga, Mwanza na Mbeya huko huko. Lakini hukuti magonjwa mengi ya namna hiyo yakitokea sehemu ambazo hakuna injili. Maana yake kuna injili ya uongo. Maana yake kuna injili ya uongo. Lakini Kristo anasema ninyi, tutaona sasa ahadi ya Kristo. Anasema ninyi mkisikia neno langu nitawapa uzima wa milele. Nitawapa huo uzima mnaotafuta mradi tu mmenisikia sauti yangu. Hebu tuendelee. Mstari wa 28 anasema basi wakamwambia tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Kwa sababu walikuwa wametoka kusikia kwamba anasema msijitendee kazi chakula kinachoharibika. Wakagundua kwamba kumbe hizi kazi tunazozitenda zinazoharibika basi sio kazi za Mungu. Wakataka awaeleweshe vizuri. Sasa ni kazi zipi bora sasa? Hizi unazozisema sio nzuri. Bora ni zipi? Ni kazi ipi tuitende tujue ndio tumetenda kazi ya Mungu? Kristo akawapa jibu sahihi. Mstari wa 29 anasema hivi. Sikiliza mstari wa 29. Yesu akajibu akawaambia hii ndiyo kazi ya Mungu. Nani anapenda kujua kazi ya Mungu? Mimi napenda. Ngoja na mimi nisome tuisikie. Anasema hii ndiyo kazi ya Mungu. Muamini yeye aliyetumwa naye. Leo hii utaenda kwenye makanisa kitu chochote utaambiwa vyovyote, utaambiwa baraka, lakini habari za kumwamini Yesu Kristo sana sana utamwambia muamini atakutendea vyovyote. Yaani sio kumwamini, na hapa anakuja kufafanua maana ya imani ile. Unajua hata shetani wanamwamini, wanasema tena wanamwamini Mungu tena wanatetemeka. Lakini hawamwamini ilivyo sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu hawalisomi. Na wakilisoma wanatafuta vitu vya kuwafurahisha. Leo hii Mkristo amebakiza mistari minne tu ya kwenye Biblia nzima. Na yajua maneno ninayo wa Yeremia 29:11, na yajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, sijui sio mawazo mabaya. Niombe nami nitakujulisha mambo makubwa. Yeremia 33:3, Hosea 4:6, watu wangu wana. Ukisikia hiyo mistari inayosema na unaijua, ujue sio Mkristo wewe. Uje tukufundishe mistari ya kweli. Ukisikia hiyo inayosema si ndio unaijua na wewe? Sasa huko hauko sawa. Watu wangu wanapotea kwa sio kuwa na maarifa. Hosea 4:6 hiyo ndio mistari ya Kristo. Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi ya 23. Ukisikia Mkristo namna hiyo ujue sio Mkristo, avue ganda aje ajifunze habari za Yesu Kristo.
Amen.
Avue gwanda. Avae vazi la haki. Vazi la Kristo. Endelea. Kwa hiyo anasema wakamuuliza, akawajibu vizuri. Kazi ya Mungu ni hii, kumwamini Kristo. Leo hii utasikia kazi ya Mungu ni kwenda kanisani. Wengine unakuta ni akina mama wanalala huko, watoto wanaliwa na mbu, eti wako wanamtumikia Mungu. Hapana. Ukiona unaenda kwenye kanisa ambalo Linakuzuia leo Jumatatu uko huko, sijui leo umeenda kwenye nini, sijui umesafiri umeenda. Pana kazi ya kwanza ya kanisa ni kuhakikisha kama ni mama anasimama katika jukumu lake, anaitunza nyumba yake vizuri. Kama ni baba kazi yake sio vitu vingine vyote, ni kuwa sehemu ya nyumba yake. Leo hii watakwambia baba lazima kazi yake ni kubeba chakula na kupeleka nyumbani, sawa. Ni kazi ya kwanza ya baba, lakini haishii pale. Ni pamoja na kukaa pamoja na ile familia. Leo hii na ilikuwa somo la Jumapili iliyopita. Tulisoma Jumapili. Leo hii wanaume wamemkimbia Mungu kabisa. Wameitelekeza Injili. Wameitelekeza Injili kwa sababu hawaambiwi majukumu yao. Tutafika huko kwenye baadhi ya maneno haya. Sasa hawa jamaa walikuwa sio wazuri. Wametoka kupata jibu sahihi, bado wanaendelea kuchokonoa, wanatafuta sehemu ambayo sio sahihi tena. Yaani wanaendelea wanatafuta njia ya kuponyoka jibu waliopewa na Kristo. Baada ya kumwambia sasa tufafanue maana ya imani. Wao wanahama. Wanasema mstari wa 33. Leo hii ukiwapa watu injili, kama tunapelekaga injili pale na wengine tulishashirikiana kupeleka injili kwa watu. Unaenda unampa injili baadaye anakuhamisha na kupeleka kwenye vitu vingine. Anakuambia mtu ambie je, pombe ni dhambi au sio dhambi? Je, sabato ni sahihi au sio sahihi? Wewe hujatoka huku kwenye kazi ya msingi ya Mungu ya kumwamini Mungu. Wewe pombe inaingiaje hapo? Hawa watu wanaanza kumhamisha kwenye hoja, lakini naye alivyo mjanja anawarudisha pale pale. Wakamwambia unafanya ishara gani basi tuone tukuamini? Unafanya ishara gani? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandika aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Unaona wanataka kumrudisha kwenye chakula kisichoharibika. Leo hii tunaweza kumsikia Kristo anasema baadaye tunataka kurudi kule ambako tulikuwa. Sawa, ndiyo maumbile ya mwanadamu. Lakini lazima vile vile tujihimu, tujisukume, tusonge mbele. Anaenda anasema, anawajibu anasema bado tuko kwenye habari za chakula kinachoharibika jamani. Sijapata muda wa kusogea zaidi. Anasema mstari wa Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, siye Musa aliyowapa chakula kile cha mbinguni, bali baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Sasa unaona kitu cha kwanza wanataka kumrudisha kwenye habari ya chakula kinachoharibika walichopewa na Musa. Yesu akawapa sentensi nusu inawaonyesha uongo wao, lakini nusu inawaambia kweli ilivyo. Anasema kile chakula walichopewa na Musa wala sio Musa aliyewapa. Musa hakuwapa, ni baba yangu aliyewapa. Kwa sababu kilitoka mbinguni, Musa alikuwa duniani. Wao wanasema Musa ndiye aliwapa. Anawasahihisha. Lakini anasema sasa baba yangu ndiye anawapa chakula cha kweli kitokacho mbinguni ambacho ndio Kristo anakuja kuwaambia sasa. Na mistari inayofuata nikisahau naomba niseme kabla sijafika kule. Mistari inayofuata mingi karibu yote, karibu mistari 20 mfululizo. Iko inalenga kwenye kitu hiki kimoja. Kimoja tu. Kristo anasema hivi, kuna kwa habari ya uzima wa milele, mwenye uzima wa milele kabisa anasema ni baba yake. Halafu ule uzima amempa na yeye ili kusudi na wanao wote wawili. Lakini hata kimsingi ni kama ameupata kwa baba. Alafu anasema sasa baada ya kuupata ule uzima anauchukua kuwapa watu wote wanaomwamini. Na anasema ili kusudi anasema miili yenu hii haina uzima. Hii miili inakufa hii. Ili kusudi hii miili iweze kuwa na uzima lazima ipate kipande kutoka kwenye mwili wa mbinguni wenye uzima ingie mle. Anasema lazima mule mwili wenye uzima ili kusudi miili yenu ihuishwe. Wewe unaona lazima upate ni kama mtu ana sijui labda tutaenda huko baadaye ngoja tu. Kwa hiyo hoja ni kwamba bila kupata kipande cha chakula na damu, tutakuja kuona kwamba ni lugha ya picha, lakini bila kupata hivyo vitu vinavyotoka kwa walio hai wa milele ambao ni Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hii miili inayoharibika haiwezi kapona. Ndiyo hoja inayofuata katika mistari yote hii. Mtu endelee anasema mstari wa 30 32 katikati, bali baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Anakuambia hivyo vingine vyote viko. Hivi vyakula ugali tunaokula sio chakula cha kweli kwa lugha nyingine. Ugali tunaokula mtamu. Mwingine anakula dona, mwingine anakula ni dona ishanishinda. Lakini anakuambia tamu sana, eh? Lakini anakuambia vile vyote vinaharibika. Ni sio chakula cha kula. Chakula cha kweli ni chakula kinachotokana na kula mwili na damu ya Kristo. Na sio ile tule tumikate tule twa makanisani, hapana. Tutakuja kuona kwamba sio hiyo maana yake. Na nisipofika huko leo, sasa inaonekana somo linavyoenda, lakini nitafika huko wiki ijayo. Nitafika huko wiki ijayo. Tutakuja kuona chakula anachokisema hasa ni nini? Je, ni zile pombe wanazokunywa zinaitwa divai? Hapana. Kile chakula nacho kinaharibika. Tutakuja kuona kwamba anasema kinaingia mdomoni na kutoka kwenda chooni. Lakini chakula kichoshukacho kutoka mbinguni hakiharibiki. Anasema kwa hiyo tutafika huko mbele kidogo. Anasema mstari wa 31 anasema baba zetu ana 33. Anasema kwa maana Yesu anaanza sasa kufafanua chakula kisichoharibika. Naomba tusikilize ufafanuzi. Chakula kisichoharibika. Bado ndio hoja ya kwanza tuliokuwa tunaisoma tangia mwanzo pale. Anasema mstari wa 30 anasema kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Kwa lugha nyingine, bila ulimwengu kupata chakula kutoka kwa Kristo umekufa. Na ndiyo sababu walimwengu wote wanakufa. Hakuna mtu asiyekufa. Anasema lazima ulimwengu huishwe kwa kupata habari kutoka mbinguni. Kupata chakula kutoka mbinguni. Anasema mstari wa 35 wa 33 anasema kwa maana chakula 33 34 anasema basi wakamwambia Bwana siku zote utupe chakula hiki. Hawa watu wanajibu hawana tofauti na mwanamke Msamaria kwenye mlango wa 4 tulikuwa kule wiki tatu zilizopita. Mwanamke Msamaria aliposikia Kristo akamwambia maji nitakayokupa hutaona kiu tena. Akafikiri ni maji tu ya kawaida ya kunywa kunywa. Akasema naomba hayo maji basi. Yesu akamfafanulia maana yale maji ya uzima ni nini. Na lugha Biblia inatumia chakula cha uzima, natumia maji ya uzima, anasema damu yake vile vile. Ni vitu vyote ni taswira ya picha ya kula imani na neno la Yesu Kristo na ahadi zake. Anaendelea anasema kwa maana mstari wa 35 anasema Yesu akamwambia mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Unaona maneno yale yale. Leo hii tuna kiu, tuna kiu katika maisha yetu. Nani ambaye hana kiu ya mambo? Maisha ya Mkristo, maisha ya mwanadamu yamejaa kiu. Una kiu ya kutimiza vitu vyako. Una kiu ya jambo, yani kila siku unakuwa na matumaini kwamba kesho siku yangu itakuwa tofauti. Yamkini inaweza ikabadilika, inaweza isibadilike. Mungu anasema hayo nayo sio, halina tatizo, nitawapa hayo. Lakini ninachotaka ni ile kiu ya uzima wa milele. Na anasema ukishayanywa hutapata kiu tena. Kwa lugha nyingine anasema, na atakuja kusema tena yeye aniaminie mimi haingii hukumuni. Anaanza kuunganisha sasa, kuunganisha na hukumu na uzima wa milele na maneno kama hayo. Anaendelea mstari ule wa 36. Anasema lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Sasa unaona kiunganishi kiko wapi? Kiko hapa. Hiki ndio kiunganishi. Ametoka kuongelea maji ya uzima, chakula cha uzima. Anasema ndio mwili wangu. Anaanza kuwaonyesha maana ya mwili wangu, anasema lakini mmeniona hamniamini. Sasa kama mwili wake ungekuwa ndo chakula chenyewe, mwili ule au ile damu aliyobadilisha na nini, unaona kwamba hoja inakuja kuwa imani sasa. Anasema lakini mmeniona lakini hamwamini. Kwa lugha nyingine kuna kitu hakiko sawa. Yaani mko mnakosa kosa hiki chakula na hiki cha kunywa kwa sababu mmekosa kuniamini. Kwa hiyo unaona kwamba tayari analeta imani katika Yesu Kristo. Anasema yeye aniaminie mimi hataona mauti kamwe. Hataona kiu kamwe. Anaendelea mstari wa 37, naomba kila mtu aukumbuke, ni mstari mzuri wa kiimani wa kukujenga na kukusaidia kwenye tabu utakapokuwa popote. Mstari wa 37 huu mimi nimeushika zamani. Nimekutana nao leo lakini ninaujua tangia zamani. Anasema hivi: Wote anipao baba yangu watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Sitamtupa nje kamwe. Ukisha kwenda kwa Kristo. Kwenda kwa Kristo sio kwenda kanisani. Naomba tuelewe. Ukienda kwa Kristo wala sio kusema kwamba ni kusoma neno lake au kufanya vitu vya kiimani imani, hapana. Kwenda kwa Kristo ni kutumia kinywa chako na moyo wako kwa baada ya kulisikia neno la Mungu na kusema Kristo nimekuamini, naomba wokovu, ukakiri ukapata ule wokovu, unakuwa umejiandikisha katika. Tuliwahi kuona wakati tunasoma kitabu cha Waefeso mlango wa pili tuliona, na hata mlango wa kwanza. Yes. Tuliona kuna familia tatu za binadamu. Kuna wana wa Adamu pale ambapo mtu yote anazaliwa. Baada ya hapo anayelipokea jina la Yesu Kristo mara moja anahamishwa, anatoka kuwa mwana wa Adamu wa kawaida anakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Alafu kuna watu wengine ambao wanajiandikisha kwa shetani, wanamkana Kristo, wanakuwa wana wa movu, the children of the devil. Biblia ya King James inasema wana wa movu. Na wanaitwa kundi fulani tutakuja kulihubiri, inaitwa reprobate. Reprobate ni watu wanaohubiri injili ya uongo. Kwa mfano manabii wa uongo wanakuwa tayari washajiandikisha kwa shetani.
Yanakuwa majitu.
Kwa hiyo tukaona familia tatu. Sasa anasema Kristo anasema mtu akishakuja kwangu. Mimi niulize. Mzazi, mtoto akishazaliwa kwenye nyumba fulani, hata kama chochote kitokea, chochote kile, unaweza kusema kwamba atakuja kufutwa kwamba sio wa familia ile? Hapana. Hata akiasi kiasi gani, bado ni mtoto wa ile familia. Sasa anasema je, baba yenu wa mbinguni si zaidi sana? Anaendelea mstari wa 37 anasema mtu anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Mstari wa 38. Kwa hiyo tunaangalia habari za chakula kinachoharibika. Tunaona kwamba tunaanza sasa kukiunganisha na kumwamini Yesu Kristo na kuhesabiwa katika familia ya nyumbani kwa Kristo kwa kuliamini jina la Yesu Kristo na kukiri kwa kinywa. Mstari wa 38 anasema kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu bali mapenzi yake aliyenipeleka. Ili naomba nisilifafanue sana. Lina maana yake lakini kwa leo sio muhimu sana. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba anachotaka kuonyesha ni kwamba hao watu walikuwa na tabia ya kutaka kudai kwamba Kristo hawamwamini, wanamwamini baba yao. Na baadaye akamwambia huyo sio baba yenu, baba yenu ni shetani. Yule ni baba yangu mimi. Sasa yuko anataka kuonyesha kwamba haya mambo anayohubiria sio ya kwangu na ni ya baba huyo mnayemtaka kujifanya mnamwamini. Lakini baadaye anakuja kuambia hamtamweza kufikia baba kwa sababu yeye aliniambia, alitoa mamlaka yote akayasema, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa baba bila kupitia kwenye mlango wangu. Kwa hiyo ndicho alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba wasifikiri kwamba anahubiri tofauti na wanachotaka wao. Sema wao wanaenda kwa jinsi wanavyopenda, sivyo jinsi ambavyo Mungu anavyopenda. Kwa hiyo ndio huo mstari, ndio maana ya huo mstari. Mstari wa 39, sikiliza mapenzi ya Mungu. Mungu anapendezwa na nini? Leo hiyo anakuambia mapenzi ya Mungu watu wote wawe matajiri wafanye nini? Hapana, mapenzi makuu ya Mungu ni haya hapa. Mstari wa 39 anasema mapenzi yake aliyenipeleka ni haya. Anayaeleza ni haya. Watu wasome ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni haya. Kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja bali mfufue siku ya mwisho. Unaona kwamba hii habari hii inaungana na uzima wa milele. Mungu anapenda vyovyote utakapopitia njia utakazopitia za maisha yako, lakini Kristo aweze kufufua siku ya mwisho. Ndio mapenzi ya Mungu makubwa. Mstari wa 30 mstari wa 40 nasema kwa kuwa mapenzi yake baba yangu ni haya ya kwamba kila mtu amtazama, anaueleza kwa namna tofauti. Kila mtu amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele nami nitamfufua siku ya mwisho. Unaona kwamba Kristo akinena mwenyewe vitu alivyotumwa na baba yake, ujumbe anaoleta ni habari za ufufuo wa milele. Uzima wa milele. Haongelei vitu vingine ambavyo tunaambiwa na makanisa ya uongo uongo vingi. Huku Kristo akijua kwamba anasema baba yenu anajua hivyo vyote mnavitafuta. Ana taarifa. Nyie tu muombeeni atawapa, lakini mapenzi yake makubwa kabisa, malengo makubwa ya kunitoa huko mbinguni na kunyang'anya mamlaka na enzi na nguvu kuja ni muweze kuokoka. Leo hii kuna makanisa anakuambia Hawajui wokovu haupo. Wanakuambia tufanye matendo mazuri, tusome rozari 50 kwa ngapi ili kusudi katika saa ya kufa tuweze kufa vizuri. Hapana. Sio maana yake. Rozari haipeleki mtu popote pale. Sasa nampeleka kwenye jehanamu ya moto. Tuendelee. Twende sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Tutoke kidogo kwenye Yohana Injili. Twende Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 23. Yohana wa kwanza. Yohana huyo ndo anaandika. Kwa hiyo ujumbe ni mmoja. Yohana wa kwanza anasema, Yohana wa kwanza 3:23. Yohana wa kwanza 3:23 anasema hivi. Na hii ndiyo amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Hiyo ni amri. Kimsingi kuamini Mungu ni amri. Leo utaambiwa amri za Mungu ni hizi. Kweli zile ni amri za Mungu na tunazihubiri sana sana. Lakini amri kuu, mapenzi makuu ya Mungu ni anasema amri yake. Hebu ngoja niusome tena. Anasema tuliamini jina la mwana wa Mungu. Leo hii ukipeleka injili nakwambia sisi ni Waislamu hatuna. Mungu anasema ni amri yangu muamini vile vile. Twende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 26 Biblia inasema hivi. Mathayo 16:26 Biblia inasema hivi. Mathayo 26 16:26 inasema hivi. Kwani Kristo akinena mwenyewe kwa kinywa chake. Hivi Kristo anaweza akasema kitu ambacho sio kweli? Anaweza akasema kitu ambacho atakuja nabii akihubiri kana kwamba apate majibu tofauti na aliyokuwa ameyasema Kristo kwenye kinywa chake. Lakini sicho wanachohubiri hao manabii wa uongo. Unasema ni akina nani? Ni hao manabii wote unaowasikia hapa Dar es Salaam wamejaa. Anasema hivi. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Huko ametoka kusema kwamba Kristo alitoka mbinguni akatumwa na Baba ili kusudi aweze kuokoa ulimwengu. Aweze kuwatoa katika ulimwengu unaoharibika, awape uzima wa milele, maana yake awafufue siku ya mwisho. Anasema hiyo ndo kazi kubwa kabisa kabisa kabisa. Je, leo ndicho makanisa yanachofanya makanisani kwao? Ndiyo mahubiri yao makubwa? Hapana, wamebadilisha, wanasema vitu vya dunia. Na Wakristo wanapenda. Utasikia ameni sana. Hapa mimi nahubiri sisikia amina hata moja. Nashukuru ninyime amina. Lakini wakiwaambia vya uongo, Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, hamkuniamini. Mwingine akisema habari za mpinga Kristo atakuja kwa jina la baba yake, atakuja kwa jina lake mwenyewe mtamwamini. Mimi nahubiri kavukavu, sina amina, I don't care. Lakini ninasema maneno ya Yesu Kristo. Lakini ukamwambia wewe na unaenda kubarikiwa mwaka huu, unaenda kuwa mbunge. Amina, anakudanganya. Mwaka 2019 wanakuambia mwaka 2020 ni mwaka wa kubarikiwa uliojaa maziwa na asali. Januari likaingia ni corona kali sana. Hawakuwahi kulisema. Walikuwa wanakudanganya. Hawana, anasema wanaona maono ya ubatili. Wanakuambia simama juu, vitambaa, tufanye uongo. Na hatuoni Kristo akihubiri. Uongo. Kristo anasema amani yangu nawapa, nitawapa amani yangu itawajaa katika mioyo yenu. Sio uongo. Ni ya kweli. Kwa hiyo tunaona katika Mathayo 16 Kristo akihubiri sehemu nyingine anasema kwani itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote? Unajua kupata ulimwengu wote ni nini? Una kila kitu. Chochote wanachokuhubiria unakipata. Japo wanakihubiri kiuongo uongo, lakini assume au amini Chukulia kana kwamba ungekipata. Anasema lakini bado haikusaidii chochote basi. Haikusaidii chochote. Na kuhakikishia ni mara mia Mungu akupe watoto wanaokupenda, wanaokutii, wenye hekima kuliko hata kukupa hivyo vitu vyote. Ukakuta wanapigana, wanauana, wanapigana mishale. Unavyo vyote lakini wao wanauana. Na sio mtu amemua si nani wake, si amefanyia nani. Lakini Kristo anakupa vile vitu ambavyo dunia haiwezi kukupatia. Tuendelee. Kwa hiyo hoja ya kwanza ni chakula kisichoharibika, tumekiona sehemu nyingi na tumekiunganisha na kumwamini Yesu Kristo na nini. Lakini bado hakijaisha. Hebu ngoja nifanye bidii kusudi habari za chakula kinachoharibika nizimalize. Na tukaona na maana hoja ya pili ilikuwa hoja mbili zilizoungana. Maana ya kazi ya Mungu ni ipi? Ni kumwamini yeye na akaita amri, kumwamini yeye aliyetumwa na Mungu Baba. Hiyo ndo amri na ndiyo kimsingi ndiyo kazi kubwa. Kwa sababu tumeiona huku. Sasa ukianzia mstari wa 41 anasema Wayahudi wakamnungunikia. Haya maneno hayakuwafurahisha, wakawa wananungunika. Watu wa taifa lake. Kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema huyu si Yesu mwana wa Yusufu ambaye tumjua baba yake na mamaye. Sasa asemaje? Huyu nimeshuka kutoka mbinguni. Basi Yesu akajibu akawaambia msininungunikie ninyi, msinungunike ninyi kwa ninyi. Mstari wa 44 anasema hata hivyo msijihangaishe. Hii kazi sio ya kwenu, ni ya Mungu wa baba, ni ya baba yangu. Mimi baba yangu ndiye anayefanya. Mstari wa 44 anasema hivi, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na baba yangu. Tutaweka bidii, tutasukumana sukumana, tutahubiri, lakini kama mtu hajavutwa na baba yake Kristo, hawezi kwenda kwa Kristo. Na Biblia inasema mapenzi ya Mungu ni watu wote waokolewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unajua Mungu amempa mwanadamu uhuru kwa kweli. Mungu amempa mwanadamu kuchagua timu kama wale wanaopenda timu. Mungu amempa uhuru wa kuchagua kuwa siji Simba, mimi sina timu mnisamee. Siji kuwa Yanga, siji kuwa Banini, siji Barcelona, siji nini. Amempa uhuru wa kuchagua chama, mimi siji ni CCM, mimi ni Chadema. Amempa uhuru wa kuchagua mke anayemtaka, mume anayemtaka. Amempa uhuru wa kila kitu. Pia amempa uhuru wa kuchagua kuokoka au kutokuokoka. Watu wanakuambia kuokoka ni kwenda mbinguni ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Hapana. Haiwezekani vitu vyote amekupa. Amekupa vyote. Uhuru. Alafu hicho tu peke yako unakuchagulia, hapana. Biblia inasema na nishahubiri sehemu nyingi, anasema Kristo ni mwokozi wa ulimwengu wote na mapenzi ya Mungu ni watu wote. Tumetoka kusema watu wote wafikirie wokovu. Niko katika kitabu cha Wathesalonike, nilikuwa sikuliandaa hilo andiko. Kwa hiyo anasema mnavyohangaika hangaika na kuninungunikia wala sina shida sana, hivi vitu ni vya Mungu baba yangu tu. Anaendelea mstari wa 45 anasema imeandikwa katika manabii, mstari wa 45 kusoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 54, sitaenda huko. Anasema na wote watakuwa wanafundishwa na Mungu. Leo hii watu hawataki kufundishwa na Mungu, lakini mpango wa Mungu ni watu wote wafundishwe na Mungu neno la Kristo. Basi kila asikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Unaona sasa? Unaona sasa? Alikuwa anawaambia njia, yani ili kusudi watu waweze kupenya kwenda kwake ni pale ambapo wako tayari kujifunza kwa Baba. Kwa hiyo wakishajifunza tu na kuhakikisha ukilifungua sikio lako la ndani na la nje, Kristo akaingia, lazima utaokoka. Watu wengine wanaweka pamba kwenye masikio yao, hawataki wokovu, wanaziba masikio waliowekewa na Mungu. Anasema yeyote ambaye atasikia kwangu ataokoka. Mstari wa 46. Anasema si kwamba mtu amemwona Baba ila yeye aliyetoka kwa Mungu huyo ndiye aliyemwona Baba. Okay, stay. Hem, tuangalie mstari wa 47. Mstari wa 47 tulishawahi kuusahisha. Unakosa kubwa kwenye Biblia ya Kiswahili na ni wa makusudi. Biblia ya Kiswahili, mwenyekiti wa Biblia ya Kiswahili ni Mkatoliki, ni kiongozi ni askofu wa Kikatoliki, anaitwa labda kama imebadilishwa lakini anaitwa Ngarero Kumutwa, Tarsisius Ngarero Kumutwa. Lakini wameamua kuitafsiri walivyoamua.
Biblia King James inasema mstari wa 47 anasema amini amini nawaambia. King James inasema yeye aniaminie mimi ana uzima wa milele. Na milele haina mwisho. Lakini hapa yeye ameandika yeye amini amini nawaambia yeye aaminie chochote. Hebu niulize, yeye aaminie na yeye amwaminie Kristo ni watu wa aina moja hao? Hapana. Yeye yote kuna watu wanaamini ng'ombe. Hapo India hapo New Delhi hapo. Wana siku ya kuabudu ng'ombe na nani? Na nini na hawa wakubwa wake tumbili wakina nani? Nyani. Nyani. Na tumbili wenyewe. Lakini huu mstari kulingana na wao huu ni kufungua kwamba yeyote anayeamini chochote. Anaenda mstari wa 48 anasema hivi. Mimi ndimi chakula cha uzima. Sasa unaona habari walikuwa wanashindania habari za vyakula. Chakula kinachoharibika. Yeye anaanza sasa kukifafanua. Utaona hapa wameacha kuuliza maswali. Wameshaanza kusutwa na mioyo yao. Anaanza kuongea peke yake bila mjadala. Yaani hakuna maswali, ni Yesu anaongea peke yake. Mstari wa 48 anasema mimi ni chakula cha uzima, baba zenu waliila ile mana jangwani wakafa. Vyakula tutakavyo vila hata kama vimebarikiwa kutoka wapi tutakufa. Lakini anasema Kristo anasema hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni. Ametoka kusema mimi ndimi chakula kishukacho kutoka mbinguni. Mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mtu akimla Kristo. Sehemu nyingine tumeshasoma hapo mwanzo kwa neno. Naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Tukaona kwamba wako watatu wa shuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Unapokula neno la Kristo, unapokula neno la Kristo ndio uzima wa milele. Hem, twende katika Yohana, mstari ni kama fimbo yangu rahisi sana. Huwa nikipungukiwa naenda pale. Kwa hiyo niwape siri na ninyi mimi naenda hapo hapo. Yohana 8:51 nasoma. Akitumia maneno yale yale ya Yesu kinywani anasema amini amini. Ukisikia ameanza, ukisikia maneno amesema amini amini ujue ni ya Yesu. Ndio alikuwa na tabia ya kusema hivi. Amini amini nawaambia mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Unaona sasa lugha inayotumika ni ile ile. Anasema mtu atakayekula chakula hiki, yeye amwaminie mimi. Lakini sehemu nyingine Yohana 8:51 anasema yeye alishikaye neno langu, ambayo tumeona jina jingine la Yesu Kristo ni neno, hataona mauti milele. Of course tuko hapa ni Wakristo wakubwa, tumekuwa kiroho kidogo najua. Hatuna maana kwamba hataona mauti ya mwili. Biblia inasema mauti ya mwili ni inaita kusinzia tu. Anasema Lazaro amelala, amesinzia. Wanafunzi wake wanasema sasa kama amelala sasa, ataamka mwenyewe bwana. Kwa hiyo anaongelea uzima wa milele. Anasema mimi nimekuja ili kusudi wawe na uzima. Mungu anataka tuwe na uzima wa mwili huu. Tusiugue ugue. Lakini anasema nimekuja wawe na uzima na kisha wawe nao milele tele wa rohoni. Tuendelee katika Yohana 6 ili kusudi tubakize mistari michache ya mwishoni pale. Anaendelea anasema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki hataona mauti milele. Na huku tumeona anasema mtu akishika neno langu hataona mauti milele. Anasema na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Tumeshatoka kuona kwamba Mungu anasema kwamba ulimwengu hauwezi kuwa hai bila Kristo. Bila Kristo. Unaweza kusema sasa hivi huyo Kristo anapatikanaje, anapatikana wapi? Kristo ni maneno ya Kristo, ni neno la Kristo. Ni kumwamini Kristo kutokana na maneno aliyoyasema. Ni kuliamini hili neno lake hili ambalo liko mbele yetu, ambalo tuko tunachambua. Huo ndio uzima wa milele. Tutagusa mistari michache inayoendelea hapa alafu tutafunga.
Mstari wa 42 bado kuna Wayahudi baadhi wanaendelea kushindana. Anasema basi Wayahudi walishindana nao wao kwa wao. Unaona sasa wameshatoka kushindana na Kristo, wameanza kubishana wao. Wameona kwamba huyu Kristo anavyovisema ni vya kweli, hatuviwezi. Ila wao wanashindana. Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Hawa watu wana upungufu. Leo hii wa Kristo hatujui maana ya kula mwili wa Kristo. Hatuna tofauti na Wayahudi hao. Twende katika kitabu cha Yohana hii mlango wa 3, kuna mtu mwingine alikuwa mwalimu wa Wayahudi anaitwa Nikodemu, naye aliuliza maswali ya namna hiyo hiyo. Kristo akamshangaa. Anasema mstari ule wa 4. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Hawa watu ni watu ambao hawana uwezo wa kumuelewa Kristo akinena. Na ndivyo Wakristo tulivyo. Akisikia tunaenda si kanisani si nini anafikiri tunaenda kupata chakula cha kama cha Wayahudi. Hapana. Tunaenda kupata, hapana. Mungu anasema mimi ninachoongelea ni kingine. Akisikia kuzaliwa mara ya pili anafikiri ni vitu vingine, kumbe anaongelea kuokolewa. Sasa hawa watu wote wanatuwakilisha sisi ambao hatuna tabia ya kuelewa anachokisema Kristo. Wayahudi wanaushindana wao, wanasema awezaje mtu huyu kutupa mwili wake tuule? Na mpaka Kristo anakufa anafufuka, mwili wake haukuliwa na mtu. Kwa hiyo Kristo alikuwa haongelei huu mwili kwa sababu hakuwapa. Anaendelea mstari wa 53 anasema 53 basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Sasa hapa kuna watu wanapotea. Wanafikiri ni zile mivinyo na madivai yale. Hapana. Kristo anakuja kufafanua. Twende nione kama twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Nifafanue kwamba haongelei. Okay, hapa huwa tuna meza ya Bwana, mnaikumbuka. Tunaenda tunanunua mikate au tunaoka wenyewe ambayo haijatiwa hamira, isiyotiwa chachu, tunakula. Huwa tunaila wakati wa Pasaka. Mwezi wa 3. Mwaka huu hatukufanya, kulikuwa kuna corona, kwa hiyo hatukupenda kuwa na imani ya uongo. Lakini tutaifanya hivyo. Lakini sicho hicho chakula pia anachokisema, kwa sababu kile anacho kinaingia tumboni kinatoka. Hem tuende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 na tutakuwa tunaelekea kufunga sasa. Wakorintho wa kwanza 11 tusome kuanzia 27, 28, 29. Anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 11. Tuone kile chakula cha mikate isiyotiwa chachu ndio hicho anachokisema kinaleta uzima, kile anacho kinaleta mauti, hakileti uzima. Anasema Wakorintho wa kwanza 11, anasema katika mstari ule wa 27. Korinto wa kwanza 11. Anaanzia 27 anasema basi kila aulaye mkate huo. Sasa watu wa makanisa wanataka kulazimisha kwamba mwili wa Kristo ndio ule mkate. Hapana. Paulo anafafanua anasema kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ahoji mwenyewe, ajihoji mwenyewe na aule ule mkate na kukinywa kikombe. Maana aulaye na kunywa hula na kunywa hukumu. Kristo hawezi akatupa chakula cha uzima wa milele ambacho pia ni hukumu. Hapana. Anasema mtu anayekula ule mwili vibaya vibaya anakula hukumu. Anaendelea mstari wa 20 anasema lakini mtu okay, mstari wa 29 maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake na kwa kutokupambanua mwili. Mstari wa 30 anasema hivi, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, dhaifu na watu kadha wa kadha wamelala. Na Biblia inasema watu wanapokuwa wamelala maana yake ni watu waliokufa. Waliokufa kifo cha mwili. Kwa hiyo haongelei huu mwili, kwa sababu huu mwili unaleta hukumu, unaleta kifo cha mwili hasa katika mazingira machafu ya wanadamu. Na Wakristo tulio wengine wachafu. Mtu anakuambia mimi nimejipambanua naenda kula ule mwili. Unakuta ni mchafu kama yule ambaye hajajipambanua. Mwili wa Kristo ukisha ula lile neno la imani la uzima wa milele, hilo linahuisha, haliui.
Kwa hiyo haongelei mwili huu, haongelei mkate huu. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, mstari wa 31 Wakorintho wa kwanza 11, tusingehukumiwa. Unaona bado kuna hukumu, lakini anasema mtu anayekuja kwangu hataingia hukumuni milele. Kwa hiyo tunaona Kristo anatupa chakula kilicho bora zaidi. Kilicho bora zaidi. Mstari wa turudi kwenye tusome twende kwenye Marko 7. Hatuna tunapokimbilia, leo ni siku ya ibada. Na tukila tukishiba na kuhakikisha utapata furaha moyoni. Anasema nanyi mtakuwa na furaha mioyoni mwenu. Ukila chakula cha Kristo utatoka hapa na furaha na kuhakikishia. Unaweza kusikia hukumu hapa na pale, lakini jumla ya mambo yake ni furaha ya uzima wa milele. Ni furaha ya ulinzi wa Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Marko mlango wa 7:18 anasema hivi. Marko 7:18 anasema hivi. Marko 7:18. Anasema hivi. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Anawaambia na Petro. Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mwili kikiingia hakiwezi kumtia mtu unajisi, kwa sababu, naendelea 18 kwa 19 anasema kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Ile divai nayo yenyewe ile nayo inapotea. Ile mikate nayo, kitu ambacho hakipotei, hakiingii tumboni ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaenda katika uzima wa milele. Na ile neno linazaa imani, na ile imani inazaa wokovu. Anasema amina amina nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye anipeleka ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka katika hukumu na kuingia katika uzima wa milele, katika mauti na kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo unaona kwamba anaongelea kitu kingine tofauti na kitu kinachoingia tumboni, bali kinaingia sehemu nyingine, kinaingia katika ufahamu wa wokovu, katika ufahamu wa imani. Hem turudi katika Yohana 6 na tutakuwa tunafunga sasa kimsingi. Anasema mstari wa 50 na wa 54 anarudia yale maneno yale, anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Tumeshaona kwamba ni Kristo, ni mwili wa Kristo ambao ni neno la Kristo. Anasema kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Na niwahakikishie kwamba anaongelea wokovu kwa sababu gani? Kuna makanisa mengi, kila mimi nilikuwa kwenye hayo makanisa. Makanisa wa Katoliki na wengine wengine. Kila wanapokusanyika lazima wanywe ile wanakula mkate, lakini hawana uzima wa milele. Kama angekuwa anaongelea ule mwili ule, kile chakula ule mkate, hawa watu wangeshaokoka, lakini hawana wokovu na wanaukana. Kwa hiyo anaongelea kitu kingine. Anaongelea neno lake ambalo kwa lugha nyingine ndio mwili wake. Kwa hiyo tunaendelea kuona. Na maneno ya Kristo usipojifumbua vizuri yanakupita juu. Wayahudi walifundishwa vingi lakini wakaondoka watupu. Anaendelea mstari wa 56, anaendelea na 55 anasisitiza, anasema kwa maana mwili wangu ni chakula kweli na damu yangu ni kinywaji kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Mstari wa 57 anasema kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi nami ni hai kwa Baba, kadhalika nanyi mwenye kunila naye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi. Unaona ile hoja niliyoanza nayo. Uhai umetokea kwa Baba, uzima mimi unatoka kwa Baba, kwa sababu Biblia inasema Kristo Mungu ndo hai peke yake, viumbe vingine vyote vinakufa. Anasema sasa ili kusudi tupate uzima lazima vitoke kwake, vipite kwa Kristo, vitoke kwa Kristo viingie kwetu. Ndipo ndio njia pekee tunaweza kupona. Tukawa hai milele. Mstari wa 58 sema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba zenu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Tunapenda kuishi milele ni kula neno la Kristo. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Tunaona kwenye mlango wa 6 alikuwa amesharudi kwenye nchi ya kaskazini alikozaliwa, maeneo ya Kapernaum, Nazareti, Galilaya, Korazini, wapi huko alikuwa ameshatoka Uyahudi. Kwa hiyo tutakuwa tumebakiza mstari wa 60 mpaka 71. Tutaisoma wiki ijayo kwa sababu ina hoja tofauti, ina hoja ya kusikia maneno ya Kristo na kuyakimbia. Kidogo ni hoja tofauti.
Leo hoja kubwa ilikuwa ni kukitendea. Kwa hiyo tumeona hoja kubwa mbili. Chakula cha uzima wa milele ni nini? Kinachoifanya dunia na watu wote wanaokipokea kuwa hai, na kwa sababu uhai unatoka kwa Mungu lazima utoke kwa Mungu pita kwa Kristo ndio uje kwa dunia, uje kwa mimi na wewe. Lakini tukaona na kazi ya Mungu ni zipi? Kazi ya Mungu ni kubwa kabisa kuliko zote. Zipo kazi nyingine. Tutaziona sehemu nyingine. Lakini kubwa kuliko zote ni kumwamini Yesu Kristo. Ndicho unaweza kusema kwamba ndio kitu kikubwa ulichokipata katika historia ya uhai wa maisha yako. Mungu akubariki sana. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako. Asante kwa neno lako la uzima Mungu. Asante kwa kutupa chakula cha uzima ambacho ni neno lako Kristo. Tunaomba ubariki kusanyiko hili, ubariki kazi yako mahali hapa, bariki watoto katikati yetu. Tuongoze Mungu, tuhudumie mfalme, bariki siku ya leo hata tutokapo hapa. Tunakushukuru Baba mbinguni kwa upendo wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuamini tunakupokea. Amen.